Ni Jumatano tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tutazame mengi ya kimichezo. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Ninakwenda kuzungumza na Amri Kiemba, mchambuzi wa soka, lakini tunakwenda kuitazama timu ya taifa ambako hapo jana imekwea pipa kuelekea kule nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ule wa kufuzu AFCON ambako tutakwenda kucheza na Algeria. Bwana kaka, habari ya asubuhi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtaji upo.
Ah, jambo jema kabisa hilo. Kikosi cha timu ya taifa umekiona?
Yaani nimekiona kama ambavyo Watanzania wengine wamekiona, kwa sababu mimi Mtanzania na kila inapofikia timu inataka kucheza nataka kujua timu yetu inatuwakilisha ni kina nani na nani.
Mtazamo wako ni upi mara baada ya kukiona kikosi hiki?
Mtazamo wangu kwa namna ya kikosi kilivyoitwa, naona mwalimu amewekeza zaidi kwa namna gani anaweza akashindana na timu ya taifa ya Algeria kuona anawezaje kupata hiyo pointi moja ambayo ndio inaweza ikatuvusha. Kwa hiyo aina ya wachezaji waliopo unaona ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza nafasi za ulinzi kuanzia kiungo mpaka walinzi wenyewe na baadhi ya washambuliaji ambao wapo wachache, lakini ukiona eneo la kiungo limeandamwa na wachezaji ambao wanaweza wakacheza kama walinzi kwa nyakati tofauti tofauti.
Kikosi kimebalance kwa namna ambavyo ukitazama position zote uwanjani.
Kitaaluma ambavyo sasa hivi imefika mbali, kikosi kiko sawa sawa, kwa maana kwamba zile namba ambazo huwa zinatajwa zimebaki kuwa ni sehemu ya kujua idadi ya wachezaji, lakini majukumu ndiyo ambayo yanaamua nani acheze kwenye nafasi gani. Kwa hiyo nadhani mwalimu ameita kwa namna ambavyo ataenda kutumia wachezaji kulingana na utaratibu wa kujipanga ndani ya kiwanja.
Kama ambavyo umesema kikosi ukitazama asilimia kubwa kinaashiria namna ambavyo tunakwenda kuingia dhidi ya Algeria. Waswahili ama vijiwe vinasemaga kwamba namna nzuri ya kujilinda ni kushambulia. Tunafanikiwa hilo mbele ya Algeria?
Hai, kwanza hiyo ni misemo. Wakati mwingine misemo huwa ipo kwa ajili ya kujaribu kuleta nani tu hali nzuri ya jambo linapozungumzwa. Kusema namna nzuri ya kujilinda ni kushambulia, lakini ujue mpira una nyakati mbili. Hata ushambulie vipi, kuna wakati na wewe utatakiwa kuzuia. Kwa hiyo kunatakiwa tu balance ya timu, namna gani tutazuia, namna gani tutashambulia. Kwa hiyo nadhani kusema tu namna nzuri ya kujilinda ni kushambulia wakati unasajili mabeki, nadhani hiyo usemi unakuwa hauna nguvu.
Ukitazama kikosi kina utofauti kidogo na kile kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Uganda na Niger. Pengine unadhani Tanzania sisi tunatafuta nini ikiwa kila tunapokwenda kucheza mchezo na timu fulani kikosi kinabadilika?
Mimi mara zote nimekuwa nikisema kwamba Tanzania sisi kila siku tunajiandaa, yani hatujawahi kuwa tunashindana. Mimi ndo nachoamini toka hata wakati mimi nacheza sikuwahi kuona nyakati Tanzania inashindana. Mimi nimekuwa nikiona kila siku Tanzania inajiandaa. Kwa hiyo na bado tuko kwenye mwendelezo wetu wa kujiandaa, ndio maana kila wakati tunakuwa na watu wengine wanakuja nao kujaribu, na tukiona hawafai tunaleta wengine. Kwa hiyo nadhani tufike wakati tuwe tunashindana, yani wawepo watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kushindana na sio kujiandaa kila wakati.
Tunahitaji sare mbele ya Algeria kwa wachezaji waliopo. Hiyo sare tunaweza kuipata?
Kwa mchezo wa mpira wa miguu tunapata sare kwa maana kwamba timu inaweza kuingia na kupambana ikapata sare. Lakini ukiangalia sasa kwenye ule uhalisia unagundua sare sio nyepesi kwa taifa la Algeria hasa wakiwa nyumbani kwao. Lakini kwa heshima ya mchezo wa mpira wa miguu ndio maana sisi tunapeleka timu kiwanjani kwa ajili ya kwenda kupambana na Algeria, na mpaka sasa hivi sare inaweza kutuvusha. Tunachokwenda kutafuta kinawezekana kupatikana ikiwa mpango utakuwa mzuri, lakini pia wale wanaopewa kuutafsiri wakautafsiri ipasavyo.
Kuna wachezaji ambao tushazoea wakiitwa na hawajajumuishwa katika kikosi hiki, lakini pia hata ukitazama eneo la magolikipa pale, asilimia kubwa ambao wameitwa ni wale ambao hatujazoea kuwaona wakiwa wakianza ama ndio namba moja magolikipa katika timu zao. Inaweza katupa wasiwasi hii.
Ni kweli kama eneo la golini ni eneo muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu hata muwe na timu nzuri kiasi gani, kuna wakati wapinzani watashambulia na watafika golini kwenu. Kwa hiyo hizo mara chache ambazo watafika, kama hakuna mtu imara golini, mnaweza mkapoteza mchezo. Ukiangalia timu yetu ya taifa, eneo la golini, mchezaji ambaye amekuwa namba moja kwenye timu yake utagundua ni Johora peke yake.
Ukiangalia Beno kwenye timu yake sio goalkeeper namba moja, lakini Metacha vile vile sio kipa namba moja. Kwa hiyo tuna changamoto eneo la goli ambalo lilikuwa mara nyingi Aishi yupo na yeye alikuwa ni kipa namba moja kwenye timu yake. Kwa hiyo ilikuwa at least inaonekana tuna kipa namba moja ambaye anacheza kila mechi kwenye klabu yake na kwenye timu ya taifa. Lakini hawa wote ni magolikipa ambao wamekuwa wakikaa nje na kusubiri. Ukiangalia pia wamekuwa na makosa mengi kwenye vilabu vyao na ndio inapelekea mpaka wao kuwa makipa namba mbili.
Ukitazama gepu lililopo kati ya Aishi Manula na magolikipa wengine ni kubwa zaidi. Hii inatupa changamoto gani Tanzania na kutupa alamu gani kwamba tunahitaji kutengeneza magolikipa wengine ambao ni zaidi ya Aishi Manula?
Magolikipa nadhani tuna kizazi ambacho kinakuja, inawezekana hakipati hiyo nguvu na hiyo sapoti ambayo labda inastahili kupata. Kwa mfano kuna Msheli yupo, lakini naye kwa upinzani ambao anakutana naye kwenye klabu yake ndio ambayo inakuwa ni kikwazo. Kikwazo kilichopo pia ni thamani ya baadhi ya timu nyingine kwenye ligi yetu. Kwa hiyo huwezi kumshawishi mchezaji atoke Yanga kwa ajili tu ya kwenda na Namungo kucheza, wakati thamani na nani ya klabu na labda kione kipato na vitu vingine haviwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mtu anaona ni bora ang'ang'anie maisha kuliko karia yake ambayo angeweza kuipambania. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo, na mimi siwezi kumlaumu kusema kwamba Msheli kwa nini anakaa pale Yanga sababu, lakini maisha ndio wakati mwingine yana nini. Lakini mimi nilikuwa namuona kama goalkeeper ambaye angeweza kuja na kuwa na faida na taifa kwa miaka mitatu mbele.
Tukimalizia, okay, kwa namna ambavyo umekitazama kikosi, unadhani kuna mchezaji ambaye alistahili kuitwa na hajajumuishwa katika kikosi kile, ama kuna mchezaji ambaye kajumuishwa lakini hujaona kile ambacho amekifanya katika klabu yake?
Mimi naona wachezaji, mimi naamini miaka ya hivi karibuni mawakala wamekuwa wakiliendesha sana soka, kwa maana wakati mwingine hata hizi collab za timu ya taifa mawakala wamekuwa wakicheza sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kikosi kile kuna wachezaji unaweza ukahoji kwamba huyu fulani naye ameitwa kwa kufanya nini, lakini kwa nini haikuwa fulani ambaye ameshafanya hiki na hiki. Kwa hiyo kwa kuangalia unagundua kwamba ni hii sasa michezo ya mawakala kwa ajili ya kutengeneza CV za wachezaji wao ili waendelee kufanya hizo biashara. Ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mpira duniani. Tutaona wakati Sakho yuko hapa Simba alikuwa anaitwa, lakini unaweza ukamuona saizi yuko Ufaransa na haitwi.
Hajaitwa. Sidibe wa Azam kaitwa.
Kwa hiyo unaona kuna hizi nani za mawakala wanatengeneza ruti za wachezaji wao kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara. Ndizo ambazo sasa hivi zinazitafuna sana timu za taifa katika kuita wachezaji, na nadhani hata timu yetu hilo lipo na limeingia.
Kuna kitu nitaka nikisahau. Faisal Salum kipindi akiwa bado na mgogoro na Yanga aliitwa na alikuwa hachezi, lakini sasa hivi yuko na Azam na amefanya vizuri na anafanya vizuri tunaona, lakini hajaitwa. Hii kwa unaizungumziaje?
Nadhani kwa mwalimu, kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa nini hajamuita Faisal, kwa sababu ni rahisi kubaki na historia ya mchezaji. Yaani Faisal kuwa hachezi ilikuwa inampa nafasi kubwa sana ya kuitwa, kwa sababu mwalimu anataka kuona je, kile alichokuwa nacho bado anacho. Sasa hivi Faisal anacheza, inawezekana kile anachofanya mwalimu anaona hakitoshi kwa namna ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha kawaida, na ndio maana unaweza ukaona miaka wakati sisi tunacheza tuko naamini ukicheza Simba na Yanga kama unacheza kila mechi uko kwenye nafasi kubwa ya kuachwa kuliko ambaye hachezi.
Kiemba, nikushukuru sana.
Karibu.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Amri Kiemba, mchambuzi wa soka akitupa maoni yake kwa namna ambavyo amekitazama kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambacho kimeingia kambini rasmi kujiandaa na mchezo ule wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria. Tuiombee timu yetu ya taifa kwa sababu hizi ndizo nyakati ambazo tuna matumaini ya kwamba tunaweza kwenda kushiriki AFCON kule nchini Ivory Coast. Mimi ni Teddy Tiro, nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.